Kati ya stori kubwa ambazo zimejiri jana ni kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan kukutana na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu nchini Ubelgiji. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na ishu ya Kamanda Mbowe ama mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake ambao bado wako mahabusu na kesi yao inaendelea mahakamani. Lissu amesema amemwambia Rais Samia kwamba kesi ya Mbowe haikisaidii chama chake Rais Samia cha CCM wala haisaidii Chadema, na anasema zaidi inaumiza wanachama wa Chadema, mwenyekiti Mbowe pamoja na walinzi wake na familia zao, na inazidi kuwagawa Watanzania. Na hivyo anasema amemwambia rais kwa mamlaka yake kama rais ahakikishe kesi ya Mbowe inaondolewa mahakamani na kwamba hakuna sababu yoyote ya kuendelea na kesi ambayo kila mtu anaona na ushahidi unaonyesha kwamba ni mambo ya kuungaunga tu.
Ndugu wa Tanzania, habari za jioni mlioko Tanzania na mlioko Afrika Mashariki. Habari za siku ya leo mlioko sehemu nyingine mbalimbali za dunia yetu hii. Mimi ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na napenda kuzungumza shughuli ambayo nimetoka kuifanya muda mfupi uliopita. Kama ambavyo mtakuwa mmeona mtandaoni picha zikizunguka zinazonionyesha nikiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuwafahamisha kwamba leo kati ya saa 10 na saa 11 za mchana kwa saa za Ulaya ya Kati, nimefanya mazungumzo ya takriban saa moja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hoteli aliyofikia katika jiji la Brussels nchini Ubelgiji. Kama ambavyo mtakuwa mmejulishwa, Rais yuko nchini Ubelgiji kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na wakuu wa nchi za Ulaya ambao unatazamiwa kufanyika kesho na kesho kutwa jijini Brussels. Rais pamoja na ujumbe wake, baada ya kuwa wamefika hapa Ubelgiji, walinitumia ujumbe na mimi nikazungumza na ujumbe wake na kuomba wanipangie muda wa kuonana na rais kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya nchi yetu. Na rais alikubali kuniona na akanipangia kukutana naye leo saa 10 hadi saa 11 kama nilivyosema. Na kwa hiyo katika kipindi chote hicho nimekuwa na mazungumzo naye marefu. Tulifanya mazungumzo ya faragha, mazungumzo ya uwazi, mazungumzo ambayo yamekwenda, kwa maoni yangu, yamekwenda vizuri sana. Ajenda kubwa ya mazungumzo yetu ni hali ya nchi yetu. Mimi sikuwa na ajenda nyingine zaidi ya hali ya kisiasa ya nchi yetu. Nimempelekea rais ujumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu masuala mbalimbali yanayoikabili nchi yetu. Na katika masuala ambayo nimemweleza Mheshimiwa Rais, la kwanza nimezungumza naye kwa kirefu kuhusiana na kesi ya uongo inayomkabili mwenyekiti wa chama chetu taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake watatu. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba hiyo kesi haisaidii nchi yetu, haisaidii serikali yake, haikisaidii chama chake, haikisaidii chama chetu, inamuumiza mwenyekiti wetu na familia yake, inaumiza walinzi wake na familia zao, na inazidi kutugawa sisi wa Tanzania. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba afanye analoweza kufanya kwa mamlaka yake kama rais, ahakikishe kwamba hii kesi inaondolewa mahakamani. Hakuna sababu yoyote ya kuendelea na kesi ambayo kila mtu anaona na ushahidi umeonyesha mahakamani kwamba ni mambo ya kuungaunga tu, na rais ameahidi kwamba atalishughulikia.